Guys, and how are you doing? Hoping guys mko poa, mnaendelea vizuri. Of course, my name is Tabitha Mutheu. Welcome to my channel. Thank you so much. Wase, it's just like 3 days I'm back to my channel and I can see your effort. I can see guys, mnani support. I really expect to see people supporting me after a long time break, man. So thank you so much for each and every one of you who is supporting me, for each and every one of you who is always viewing, commenting, liking, yeah. So about this video, let's talk about Kembois. Hawa makemboi wa kuuza nyanya. Not all Kembois. Not all Kembois. Juu mi I'm also a Kemboi, yeah. So tunaongelea hawa makemboi wa kuuza nyanya. Mazee, it's like a bad luck to you guys. Like imekuwa tu mikosi, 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 you know. So you see this girl over here alikuliwa na huyu Egyptian, na akamuua. Can you imagine unaenda kuuzia mtu nyanya na anakuua? Just like some previous time, it's 1 month ama 2 months ago, kuna this msichana actually mimi nilikuwa namjua because wakati nilikuwa kwa contract tulikuwa na yeye kwa kampuni moja. So niliona video yake akiwa ameexposiwa akiwa uchi and I was like, oh my God, it can't be her. And actually ilikuwa ni yeye. Alienda kuuzia nyanya mtu fulani, sijui kama alikuwa askari, alafu akamuexpose akiwa uchi, akamchukua video, akamrecord, akamuexpose. Hiyo video ilikuwa all over, man. Mimi nilipatana naye Facebook inbox, kuna mtu alinitumia and I was like, what? So guys, please, it's high time now we concentrate on the work that brought us here. Kitu yenye ilikutoa Kenya ikakuleta huku, it's now the high time we concentrate with it, 'cause tukianza kuamua ati you like every time, every time, every time we are talking about Kembois, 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 mani mnachafua hii jina ya makemboi, 'cause not all makemboi are doing that. Not all makembois are bad. Not all Kembois are selling nyanya. Actually, it's only a quarter out of one. It's only a quarter of the Kemboi wenye wanauza nyanya. Sasa hiyo a quarter ndio inaharibu the whole fraternity of Kemboi. We have so many Kembois out here. So many, like wengi sana. And people, they are here in the houses struggling with the Arabu, eh? Working every day and night, huh? But now kuna hao wachache, that a small percentage wenye wako pale nje, they are selling nyanya. So unapata hao ndio watu wenye wanachafua everything. Just a previous day niliona a video of a girl who was walikuwa kwa bash wakilewa, and then few minutes later she got an accident na akaumia sana hadi akavunjika mgongo. What's that? Kama ulikuwa kwa Mwarabu kwa nyumba, nani atakuletea pombe hapo? If you are in the house, who bring you the alcohol in there? If you are in the house, ni wapi utapiga sherehe ukiwa kwa nyumba ukifanya kazi? If you are in the house and you are not moving anywhere, not unless bad luck, huwezi pata ajali. You understand? If you are in the house, you don't have the bad companies, because kitu inaharibu makemboi wengi huku ni bad company. Unapata msee yeye juu yeye utei anakudanganyilia, mnaenda kutei. Previously ukicheki video ya the late Sharon mwenye alikufa, alikuwa anatei na alikuwa mgeni huku nje juu she was less than 6 months. I heard she was only 3 months. But walikuwa wanatei. Yeah. I'm very sure ni marafiki wake ndio walimdanganya akatoka kwa nyumba akuje wa tei. Unaona? Wapige sherehe. Just because you feel like uko na freedom. Because you feel like uko na freedom, unakuja huku nje. You want to use that freedom well. Hiyo ndio kitu mingi yenye inaharibu most of the Kemboi out here. You know? Hiyo bad company. Yeah, hey, you know, acha tuweke kabash, tuchange 50 50 tununue pombe. I pity you guys. It's high time we do what brought us out here. Wacheni kutuchafulia jina, wacheni kuchafua jina ya makemboi. Can you imagine everywhere now in social media ni makemboi tu, makemboi tu, na haswa hawa wenye wako Saudi ndio wamekuwa topic, man.
So guys, it's high time we do what brought us here. It's high time we start working. It's high time we work with our own hands. Tusipende pesa za rahisi rahisi. Eti kukuliwa tu, eh? Alafu unapewa hapo shilingi 100. Hiyo shilingi 100 utakula siku ngapi? Unataka kununua nguo, unataka kuvaa viatu, unataka kujipiga makeup, unataka kuweka wig ndio ukae mtu mpoa wa kujiuza. Don't you see that hiyo ni hasara? Like it has no benefit according to me. It has no benefit at all, at all, at all. And ukiangalia cases mingi mingi sana zenye zinatokea za makemboi ni za wale wanauza nyanya. It's very rare usikie mtu mwenye ako kwa nyumba anafanya kazi na ni kemboi akiwa na such issues, cause most of the time unapata walienda bash, pombe, sijui akapoisoniwa, sijui wamepigana juu ya mwanaume, sijui alikuliwa akaexposiwa akiwa uchi, sijui alikuliwa akauliwa. That are the cases. Huwezi ati mtu alikuwa kwa nyumba akagonjeka akakufa akiwa kwa madamu. Huwezi sikia mtu alikuwa kwa madamu akafakiwa huko. Yaani huwezi sikia vitu za mtu akiwa kwa job. It's not because hapo nje hakuna makemboi wazuri. It's not because watu wengine wanakemboingi juu wanataka. There are so many reasons zenye zinafanyanga watu wakemboi. Eh? Mtu mwingine alitoka hapa nje kuokoa maisha yake, man. Alitoka hapo nje kujiokoa. You understand? Maybe ilikuwa maisha yake ilikuwa in danger na akaamua kurun. Na akifika hapa nje juu anajua chenye kilimfanya arun, anaamua kufanya kazi. We have so many people like me, nimeona watu wengi sana they are struggling out here. Na it's not easy to be struggling out here while you have the pressure of these so-called dalalas, because it's not easy. I was just talking to one of my friends the other day. She was like, she's almost going for ijaza, and whenever she thinks of going to ijaza, anasikianga tumbo inaingia maji because of this dalala. It's not easy. I tell you, it's not easy. It's not easy to stay with these people. But all in all, you just working and you want to stay in the madam's house. Hutaki kuenda nje juu hutaki kuenda kwa hiyo nyumba kwanza. Hautaki kuenda kwa hiyo nyumba uanze kulipa 100 food siku moja, siku mbili, 50, una get. You are avoiding all that, so you just decide to ukae pale kwa job. So mazee, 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 watu wenye mnauza nyanya, please, oh. Please just try to change. Mazee, try to work hard. Uone venye God atakuinua, uone venye God atabariki kazi ya mikono yako. God haezi kubariki ukijiuza. God haezi kuinua. I'm not judging, yeah, but hawezi kubless juu ukisikia issue venye zinaendelea. It's like a warning. It's like God is sending a warning to all of us, or warning to all the kemboi, mwenye anajiuza na mwenye anafikiria kujiuza. So guys, please, it's high time we change. It's high time we work. It's high time tunamlilia God atuokolee, atusaidie, atuongoze. Ukienda kwa nyumba unapata madamu mzuri and just then you work. So guys, please, to all the Kemboys, I hope you'll get to watch this video. Thank you so much guys for tuning in to my channel. Thank you for listening me, my poor English and Kiswahili. Thank you so much for everything. Please remember to subscribe to this channel and let's meet on my next video.